Sawa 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 kabisa, rafiki zangu wapendwa, ndugu, dada pamoja na familia, hamjambo. Leo hii tunaanza somo letu la Kiswahili na hivyo basi naamini mtaweza kumakinika. Tunaangalia moja kwa moja kwamba maana ya lugha, tukizingatia kuwa Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo zimetukuka ulimwengu mzima, na ndio lugha ya pekee ambayo kama Waafrika tunaweza kujivunia kwamba chanzo chake, kitovu chake ni papa hapa kwetu nchini Kenya. Mambo kuhusu historia ya lugha ya Kiswahili nitaweza kuwapasha muda si mrefu. Tafadhali weza kusubscribe na kulike page yangu ili mara kwa mara uweze kupata mafunzo yangu haya, kwa sababu ya watoto wenu wachanga, sababu ya ndugu zenu, familia na marafiki. Si kitu. Karibuni, mimi wenu hapa Mwalimu Amoka. Maana ya lugha ni kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumika na binadamu au mwanadamu kwa ajili ya mawasiliano. Kumaanisha kwamba dhima kuu ya lugha ama umuhimu mkubwa wa lugha, kitu kikubwa zaidi kilichomfanya binadamu kuanzisha lugha ni mawasiliano. Cha pili, tutaweza kuangalia vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha ni vipengele muhimu ambavyo vinamsaidia mwanadamu kuweza kueleza lugha yake ikaeleweka fika. Kipashio cha kwanza ambacho ni muhimu zaidi na ni kidogo kinaitwa sauti. Baada ya sauti tuna kipashio cha pili ambacho kinaitwa silabi. Baada ya silabi tuna kipashio cha tatu ambacho kinaitwa neno. Baada ya neno kuna kipashio cha mwisho ambacho kinaitwa sentensi. Ili nifafanue kwa kifupi kwa sababu ya uelewa wako ni kwamba sauti, ukiziunganisha sauti mbili utajenga silabi. Ukiunganisha silabi mbili utajenga neno. Kama silabi mbili au zaidi utajenga neno, sababu kuna maneno marefu na mafupi. Kisha ukiunganisha mtungo wa maneno utajenga sentensi ambayo huwa na maana, Labda kwa kifupi nikiweza kufuta hapa ili nifafanulie, ni kwamba ukichukua silabi ma kisha uongeze kwa silabi nyingine ma, utaunda neno mama. Tukumbuke kwamba m pamoja na a, hizi mbili ni sauti. Sauti hizi mbili m na a ukiziunganisha pamoja utaunda silabi ma. Ndipo kwamba silabi hii ma na ma ukiziweka pamoja utaunda neno mama. Kisha ukichukua neno mama pamoja na neno jingine, mfano anapika, utapata sentensi kwamba mama anapika. Na hivyo ndio vile ambavyo tunajenga lugha. Sauti. Sauti ni nini? Sauti ni vitamkwa vya lugha mahususi, lugha fulani maalum, au tunaweza sema kwa kifupi kwamba sauti ni mlio wa lugha mahususi, mlio tu. Ala za matamshi. Ala za matamshi ni nini? Utakapoulizwa ueleze ala za matamshi, useme kwamba hizi ni sehemu mbalimbali ambazo hutumika kuendeleza matamshi. Hizi ni sehemu mbalimbali ambazo mwanadamu hutumia kuendeleza matamshi. Bila kuwapo kwa sehemu hizi, matamshi hayawezi yakazingatiwa. Twende hapa tuangalie aina za ala za matamshi, aina mbalimbali za ala hizi za matamshi. Kuna aina mbili kuu za ala za matamshi. Aina za kwanza zikiwa ni ala tuli na pili kuna ala sogezi. Ala tuli ni ala gani? Ala tuli ni sehemu za utamkaji ambazo husalia katika sehemu moja wakati wa kutamka. Angalia, ni sehemu za utamkaji ambazo husalia katika sehemu moja wakati tunapotamka. Hizo huitwa ala tuli, yaani zimetulia pale pale. Mfano wa ala tuli moja, kuna meno. Meno ya mtu hayawezi yakasonga songa wakati ambapo unatamka. Pili, kuna ufizi. Ufizi ni hizi nyama za juu ambazo zimeshikilia meno yetu, huitwa ufizi, nazo pia hutumika katika utamkaji. Nyingine ni kakagumu. Kakagumu ni sehemu ya juu ya mdomo wetu ambayo Huwa ina magamba. Ukigusa kwa ulimi wako utagundua kwamba ina magamba, inaweza kukwaruza kwaruza kidogo. Baada ya kakagumu kuna sehemu nyingine inaitwa kakalaini. Kakalaini ni sehemu ile baada ya kakagumu, kule nyuma ya kinywa, karibu na kinywa kule, utagundua kwamba kuna sehemu ambayo ni laini kabisa, hiyo inaitwa kakalaini na huweza pia kutumika katika utamkaji. Mwisho kabisa ya ala za utamkaji hizi ama ala tuli ni koromeo. Koromeo ni sehemu ile sasa baada ya kakalaini ambayo imeingia kule ndani. Aina nyingine ya ala zinaitwa ala sogezi. Ala sogezi kama vile ambavyo jina linatueleza ni kwamba hizi ni sehemu za utamkaji ambazo husonga wakati tunapotamka. Ala hizi au sehemu hizi husonga wakati ambapo tunatamka. Hebu angalia vile ambavyo nimeandika. Kwa hivyo mfano wa ala hizi sogezi si nyingi. Ala sogezi huwa chache. Ala sogezi huwa chache. Na moja kabisa kuna midomo. Hatusemi mdomo. Kwa nini? Sababu huwezi ukatamka kwa kutumia mdomo mmoja. Kuna midomo miwili kwa binadamu. Tuna mdomo wa juu na mdomo wa chini. Midomo hii miwili inapogusana ndipo tunaweza tukatamka. Pili, kuna ulimi. Ulimi ni sehemu nyingine sogezi ama ni ala nyingine sogezi ambayo ni mahususi, ni muhimu sana katika utamkaji, nayo huweza kutumika zaidi. Kisha baada ya sehemu hizo mbili, kuna sehemu ya tatu ambayo inaitwa nyuzi za sauti. Nyuzi za sauti hupatikana huku kwenye koo letu, na wakati ambapo unatamka ukigusa shingo lako utasikia ule mtetemeko wa nyuzi hizo za sauti ambazo zinakusaidia sana pakubwa katika mazungumzo. Naamini kwamba umeweza kuelewa. Wakati ujao nitaweza kukueleza zaidi sasa kuhusu ama sauti ambazo hutamkwa katika ala hizi mbalimbali. Sina la kusema. Kuntu mwana humsikiza mzazi wake. Asante.